Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Lillahi rabbil alamin walhamdulillahi munshia al-ayami wash-shuhur wa mufni al-a'wami wad-duhur. Ahmaduhu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyan sallama alayhi al-hajar wa nab'a al-ma'u min bayni usba'ihi sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye neema zake hazina idadi wala hesabu, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake, Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye amestawi katika arshi yake ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah, mja wake Allah, pia mjumbe wake, amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, kabla sijamkabidhi msomaji ili asome, na kuhusiani nikihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ndio usia bora na ndio sababu bora ambayo itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hadatha zilzalu fi ahdi Umar ibn al-Khattab, fi ahdi Umar ibn al-Khattab. Zilzala iliwahi kusikika na ikapiga wakati wa Umar ibn al-Khattab. Iliposikika hiyo zilzala Madina, ikatikisa mji wa Madina, akatoka thumma kama alaihim khatiba, akatoka akaanza kuwazungumza watu wa Madina. Alisema maneno mazuri, akasema hivi: wallahi la in ada la usakinukum fiha abada, zilzala ikianza sitorudi kuishi na nyinyi tena hapa Madina, mimi nitafika natoka, kwa sababu haiji isipokuwa ni takwifa, kuwahofisha watu na kuwaelekeza watu katika haki, warudi katika haki, wale waliopotea, wale waliofanya maasi waachane na maasi. Kwa ndio malengo haya. Kwa ndugu zangu Waislamu, matokeo makubwa makubwa kama haya ambayo yanatokea katika nchi yetu, msidhani kuwa ni sababu zingine zaidi. Wengine wanasema ni mambo ya ardhi na vingine na vingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kitu ambacho anachokitaka, na hakuna kitu kinaweza kikajitokeza isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kijitokeze. Kwa ndugu zangu Waislamu, nyote mnafahamu ya kuwa siku ya jana, ila mtakuni dhakira, kama nitakuwa sijakosea, zilzala ilisikika katika mtaa wetu wa Buyenzi, ilitikisa. Ilikuwa ni thawani, ilikuwa ni masekonde kadhaa na ikawa imeondoka. Lakini kitu kama hichi kikija, malengo ni kuwakemea watu warudi katika haki. Wale ambao walikuwa na upungufu katika ibada wajitahidi waboreshe ibada, wale ambao walikuwa na maasi wajitahidi waepukane na maasi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hichi ndicho kitu nilitaka kuwakumbusha.